Masika inayokosa mbu.
Hmm?
Hakuna masika inayokosa mbu.
Kwa hiyo nani ni mbu sasa?
Ya? Yaani masika yoyote mbu lazima.
Nani ni mbu?
Kwa hiyo kufungwa sisi kupoteza hii kwenye mpira ni kitu cha kawaida. Hii timu itarudi kwenye mpangilio wake wa timu ya kawaida, na hizi pointi 6 tulizopoteza wanazo utopolo. Utopolo tunampiga nje ndani tena vizuri kabisa. Kwa hiyo
Nini kinachokuaminisha hivyo lakini wakati mmeonekana hamna performance nzuri kwenye mechi hizi mbili za karibuni?
okay, labda nikwambie mtu yoyote anayejua mpira unachezwa uwanjani, mpira hauchezwi chumbani wala uchochoroni. Labda mimi nikuulize na wewe pamoja, sitaki ujibu, lakini nakuuliza tu ujue. Utopolo, mpira unaochezwa performance iko wapi? Mtu anacheza mpira huku ashua zinavimba, unaomba mpira uishe, ashua zinavimba, watu wanafanya kazi ya kubinya, watu wanafanya kazi ya kuzibinya, mpira uishe, wanaomba ile alaala.
Ha?
Pointi tatu hizi walizipata kwa Mwinyi Zahera, ilikuwa hivyo hivyo, magharibi wanashinda, lakini mwisho wa siku walidondoka kama kuti la mnazi. Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi kwenye mpira, haya matokeo ni yapo, tumepoteza hizi game, lakini kuanzia game ijayo tuna nani, hayo majeraha ya wachezaji wetu yanatusumbua, mastreka wetu ambayo wanafunga. Sisi sio kama Yanga
Lakini mimi kitu ambacho nataka kuuliza, mmekuwa mkijinasibu kwamba mna kikosi kipana, lakini kumeonekana kutokuwepo kwa Clatous Chota Chama kwenye mechi hizi mbili za hivi karibuni.
na
Mmeonekana performance yenu imekuwa sio kubwa kiasi hicho. Wewe hili unaweza ukalizungumzaje?
sio Chama. Sisi tunalia na striker wale juu ambayo Mugalu hayupo mgonjwa, sawa sawa, Kagere alkadhalika, na Boko ndo leo kaanza, ndo kashapata mechi fitness. Kwa hiyo ina maana mechi ijayo yule Kagere nani John Boko tunayo, sio kwamba Chama. Nafasi ya Chama wanacheza wengi, wanacheza wengi sana. Pamoja na hilo tunaweza tukasema kidogo kocha ametukwaza. Tumekwenda Mbeya, ukiangalia tu kwa mpira mtu anayofosi man of the match alikuwa Morrison. Morrison leo alitakiwa kuanza, kata atusubiri kwanza kwa sababu hana match fitness. Pamoja Morrison anakuja kipindi cha pili, alikuwa anaingizwa, lakini anatufanyia kazi ambayo tunaitaka. Ina maana kama angeanza Morrison anajua kuingia ndani ya boksi.
Kwa hiyo mwalimu naye kachangia kupoteza mchezo huu leo.
Yes, tunasema kachangia, ametukwaza mashabiki. Tungefungwa Morrison akiwa ameanza, kwa sababu Morrison anaweza kuingia ndani ya box. Ameingia kipindi cha pili, umeona alivyokuwa shamla shamla, jamaa wote wamerudi nyuma na nini, lakini tunasema awali ya yote ili kombe ni la kwetu na ushindi mnono. Utopolo ataanguka kama kuti la mnazi.
Hapana, asante sana.
Haya, asante.
Huyo ni mwalimu wa
Kwanza Yanga utawachia wewe kwanza.
Mwalimu huyo Yanga hapo unasema nani?